Wewe sikiliza, umekuja na mtu hapa, nimemwona kijana shababi kidogo, labda unakuja unanitambulisha, baba, nimepata mchumba, tufanye ndoa.
Ndio nakuelewa.
Leo unakuja unaniambia mwanangu umeshaolewa. Ndoa kabisa?
Hapana. Baba, mimi najua tumeshamaliza eti.
Hapana kitu gani?
Tena kuna kilichoharibika kipi? Eh?
Sawa, tumeongea vizuri, kilichoharibika ukijui? Ukielewi kilichoharibika mama?
Tena.
Yaani akili zako kama zimetoa mafuta taa hivi, zinalipuka zinachemka hivi, hujui kilichoharibika, sio? Nisikilize bwana, kilichoharibika wewe wakuja umeolewa, unakuja hapa na mume. Wewe ulikuja hapa, baba, mimi nimepata mchumba huyu hapa, nataka anioe, nijue nafanya vipi. Haya, hiyo ndoa akakuozesha nani?
Lakini baba, kwa kuwa ulikuwa upatikani, nikampigia mama mdogo nikaongea naye vizuri, akampa baba mdogo simu nikaongea naye, akanambia haina shida.
Kawaida tu, mpigia baba mdogo, kampigia mama, uolewe. Babako mdogo gani ulizungumza naye? Mbona mimi hajaja kunipa taarifa? Mbimbe hajanipa taarifa mimi za kuolewa kwako. Baba mdogo gani ulompa?
Si baba mdogo Kasongo?
Ah, ipi hilo? Kasongo anahusiana wapi na harusi yako? Ana udugu na mie wapi yule?
Baba.
Wewe mtu wenyewe tayari ushaitwa Kasongo. Ana udugu na mie wapi yule? Katokea wapi udugu wake wa kusimamia harusi yako? Kumbe mimi siku zote nikipita hapa mtaani wanajua wameficha hivi.
Yaani
Wameficha makucha yao. Napita nikipituka na nicheka. Mbona nkosea adabu wewe?
lakini wewe ulikuwa upatikani, simu huna baba, ningefanya nini sasa?
Sawa. Nisikilize vizuri sasa. Kwa vile Kasongo kashiriki hilo la kwanza, alijua vizuri.
Ndio.
Pesa za mahari kala yeye. Kilemba cha bibi kala yeye. Maana mama yake yeye ndio mama yangu mie. Sina udugu naye. Vyote karamba yeye. Nisikilize. Sherehe ziko hizi za mwanadamu. Ziko ngapi?
Tatu.
Ziko tatu. Kuzaliwa, ulipozaliwa ulipiga maulidi hapa. Dufu.
Aha.
Watu walicheza hapa. Watoto wenzio wote walikula. Sawa? Haya, sherehe ya pili uenda kumpa Kasongo yote. Kasherekea yeye peke yake na mke wake. Sijasherekea mama.
Unaweka shughuli tena?
Upya.
Itakuwa jambo la heri.
Sana tu. Mpya.
Jamani.
Hii sherehe ya tatu hii. Sasa tunaenda kusherekea msiba wako kabla hujafa.
Baba.
Nisherekee.
Baba umefikia huko?
Sherehe tatu za mwanadamu, mbili ishazikosa. Hiyo ya katikati ya muhimu nishaikosa.
Jamani.
Hii iliyobakia pia nikose.